Fadlu Davids alipeleka ripoti ya msimu, mahitaji yake, na katika mahitaji yake aliainisha vitu vingi sana kwenye ripoti yake.
Ndio. Msimu mzima. Ndio. Ndio.
Na katika ripoti yake, kwa mujibu wa taarifa zangu zinaniambia kwamba ripoti ambayo aliandika Fadlu Davids alinyosha maelezo yake kwamba hahitaji kumwonea mtu aibu. Yes.
Yani kama anapitisha jambia.
Yani kwamba anapofanya maamuzi yake watu wakae pembeni, damu zisiwamwagikie.
Ndio. Maamuzi yake. Okay.
Kwa kama pale kuna pasenti ya mtu, damu itamwagikia mtu.
Makocha wa hivyo sasa huwaga wana maisha marefu nchi.
Sasa huko tutoke. Sasa tukibaki hapo sasa
Ila tunabaki kwenye misimamo sasa ya Fadlu. Sawa.
Tubaki kwenye misimamo ya Fadlu. Ukisema sasa tuanze kuingia tena huko ni topic nyingine.
Ndio. Sawa, tutoke huko.
Mifano iko mingi sana.
Sahihi.
Ukinyooka sana tuonekana kwamba huyu amekuja na mipango yake.
Umekuja na mipango yako.
Yeah. Kwa Fadlu alisema kwamba kwenye ripoti yake kwamba anahitaji kufanya kazi na Simba Sports, ila wampe, wamhakikishie kile ambacho anakihitaji ndani ya Simba Sports.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika kile ambacho Fadlu Davids alikizungumza kwenye proposal yake na ripoti yake,
Ndio. Ndio.
aliomba wachezaji watano wakatwe wa kigeni.
Yaani wachezaji wale foreigners watano Wafyekwe.
Wa kigeni wafyekwe. Na wachezaji hawana chochote.
Kwamba aliwaona ni mzigo pale kwa sasa. Yaani si lolote, si lolote, apechi ya lolo.
Hawawezi, yani wale wakibaki bado timu itaendelea kupiga mark time hapa, hawezi kwenda hatua hiyo.
Ndio.
Wachezaji wale aliwataja Fadlu Davids.